Kwa maana RS Berkane Simba kukutana, sio timu ngeni kukutana Simba, na Simba asha kuwafunga, ingawaje walifunga nyumbani na wakafungwa ugenini, lakini historia yake inazungumzwa kwamba ni timu ambayo sio nyepesi kama nyumbani.
Hapa nyumbani.
Nani anakumbuka goli la Othman Sako? Goli ambalo alifenti kama mara tatu hivi, anafenti alafu akapiga chuma ikaingia. Stellenbosch kwa sababu alikuwa kwenye kundi moja na RS Berkane. Stellenbosch Morocco alipasuka goli 5-0. Na baadaye akaenda tena Stellenbosch akaenda kupasuka na RS Berkane pale Afrika Kusini goli 3-1. Utaanza kuiona kama RS Berkane ni timu aina gani. Zungumzia kuhusiana na Confederation Cup, tunazungumzia ni mashindano ambayo yameanzishwa mwaka 1992. Lakini mpaka sasa tunazungumzia RS Berkane ambayo imechukua mara mbili mashindano hayo, lakini kiingia kwenye fainali mara tano. Yes, karibu sana kwenye show za Like Media. Hapa ndo sehemu ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo ulikuwa uzifahamu. Lakini kikubwa zaidi ambacho tutakuja kukizungumza leo ni kuhusiana na Simba ambao wanaenda kukutana na RS Berkane. RS Berkane ni timu ya aina gani? Lakini Simba ni timu ya aina gani? Wanapokutana watakuwa namna gani? Historia inasemaje? Tutaenda kuviachia hapa na angalau uweze kuifahamu RS Berkane angalau kwa uchache kidogo kuhusiana na ni timu ya aina gani. Mimi naitwa Lugano Izari. Karibu sana kupitia Like Media. Bwana, tunaanza kwanza na RS Berkane tunavyozungumzia Simba na RS Berkane ni mtu na mdogo wake. Ni watu ambao kama wazazi basi watakuwa wamepishana miaka miwili tu kuzaliwa kwao. Simba ndo mkubwa zaidi kwa sababu Simba alizaliwa mwaka 1936. Na baadaye RS Berkane wao wakazaliwa miaka miwili zaidi mbele yake kwa maana ya 1938. Kwa hiyo Simba ni mkubwa kuliko RS Berkane. Lakini ukija kwenye mashindano utazungumzia kuhusiana na Simba ambao toka kubadilishwa au kuanzishwa kwa mashindano ya CAF Confederation Cup, Simba ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo ziliingia katika hatua ya fainali mapema kabisa, kwa maana mashindano hayo ambayo yalianzishwa mwaka 1992, mara baada ya kuanzishwa tu mechi ya kwanza ikachezwa, inayofuata ni Simba ambao walicheza na Stella Abidjan, na mwisho wa siku kwa maana ya Simba hawakuweza kubeba ndoo, lakini waliingia fainali. Kwa maana yake Simba hii ni fainali yake ya pili ambao wameingia sasa hivi. Lakini unavyozungumzia kwa RS Berkane hii ni fainali yake ni ya tano. Kwa hiyo kwa upande wa Berkane hii hapa ni fainali ya tano. Kwa hiyo utaanza kuangalia nani ni mkubwa, lakini kwenda kubeba ubingwa manake tunaizungumzia RS Berkane wamebeba ubingwa wa CAF Confederation Cup mara mbili mtawalia. Sawa. Mwaka 2020 alibeba, akaja kubeba mwaka 2022 akabeba. Hiyo ni mara ya pili. Lakini ukija kwenye mashindano mengine ambayo yanazaliwa kutokana na mashindano hayo, kutokana na CAF Confederation Cup, lakini pia kutokana na Champions League, inazaliwa Super Cup ambapo mwaka 2022 walicheza na Zamalek. RS Berkane wakabeba ndoo mwaka 2022. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tunazungumza RS Berkane ni moja kati ya timu ambazo ni kubwa ambazo zinastahili kuheshimiwa sana kwenye mashindano haya. Hili kombe ni kama kombe lake, kwa sababu pia historia inasema katika timu ambazo zimeingia fainali mara nyingi sana ni RS Berkane. Imechukua mara mbili, nyuma ya kombe moja dhidi ya timu ambayo inaongoza kuchukua makombe yao mara nyingi sana, kwa maana ya Sfaxien ambayo ilichezaga na Simba kwenye grupu moja. Ile ndio timu ambayo inaongoza kwa kubeba makombe mengi, kwa maana makombe matatu. Sio mengi sana, ni matatu. Ukija kuangalia kama Zamalek na makombe mawili, lakini kwa upande wa Sfaxien wana makombe matatu. Kwa hiyo timu zingine zilizobakia hizo basi inawezekana akachukua mara mbili au mara moja. Kwa hiyo au wengine hawajachukua kabisa. Kwa hiyo unapozungumzia timu kubwa ambayo inaheshimika katika mashindano ya CAF Confederation Cup, utaizungumzia kwanza Sfaxien ambayo ilionekana kwenye makundi ikicheza na Simba ilionekana kama nyanya, kila timu ikiwa inaonekana kama ni timu nyepesi. Tukumbuke kwanza Sfaxien wao walichukua ubingwa mara mbili mfululizo mwaka 2007 Alafu wakachukua na 2008 na baadaye wakachumpa hapo katikati wakaenda kuchukua mpaka 2013. Kwa hiyo ni timu ambayo huwezi kuibeza licha ya kwamba kwenye makundi haikuweza kufanya vizuri kwenye kundi A ambayo Simba ilikuwa na baadhi ya timu ambayo tunaizungumzia, Sfaxien wenyewe walikuwepo, Bravo de Maquis, lakini pia walikuwepo kwa maana ya Constantine ambao walikuwepo kwenye kundi pamoja na Simba. Hawakuonekana kama ni timu kubwa, lakini kwa wakati kundi bado halijaanza ilikuwa kama ni timu tishio. Miongoni mwa timu ambazo zimechukua mara nyingi kwenye CAF Confederation Cup basi ni Sfaxien. Lakini tunapozungumzia RS Berkane ni moja kati ya timu ambazo kwa sasa lazima uzungumzie kwamba ni tishio. Ukiangalia pia hata katika ligi ya Morocco kwa sasa hivi inaongoza. Licha ya kwamba ligi bado inaendelea, lakini ikiwa na michezo michache chini ya michezo ya timu nyingine, ina pointi 60 huku ikiwa na michezo 24 wakati zingine na michezo 25. Kwa utaanza kuona kama ni timu ambayo inaongoza, lakini bado ina mchezo mwingine mkononi na nafasi kubwa sana. Kwa hiyo Simba inaenda kukutana na timu ambayo tukirudi pia Simba washawahi kukutana na timu hiyo. Manake tukizungumzia RS Berkane, Simba washawahi kukutana mwaka 2022. Simba walifungwa magoli 2-0. Simba akaenda kupasuka pale goli 2-0. Na mwisho wa siku sasa ikaendelea, mambo yakawa ni moto moto. Turudiane hapa nyumbani. Nani anakumbuka goli la Othman Sako? Goli ambalo alifenti kama mara tatu hivi, anafenti alafu akapiga chuma ikaingia. Goli hilo likabakia vile vile, na ilikuwa ni katika hatua ya makundi. Kwa hiyo Simba alishinda akachukua pointi 3 nyumbani na wale wakachukua pointi 3 nyumbani kwao. Tofauti ilikuwa ni magoli tu, lakini ni katika kundi D. Nakumbuka kundi hilo ambalo Simba na RS Berkane walikuwepo. Nakumbuka kwa upande wa RS Berkane alikuwepo pia mchezaji wa zamani wa Yanga, Tuisila Kisinda, naye alikuwepo kwenye timu wakati anacheza na Simba. Nakumbuka Chama alikuwa bado hajaenda nadhani pale, hata kwenye lineup nadhani hakuwemo. Kwa hiyo ni mchezo ambao una kumbukumbu nyingi sana ambazo kama utakuwa unakumbuka vizuri basi kuna kitu kizuri ambacho utakuwa unakikumbuka, Simba wakicheza na RS Berkane pale Morocco. Lakini ukija kuangalia kwa ujumla, kwa maana ya kwenye mashindano haya sasa, RS Berkane anaingia mpaka nusu fainali, sasa anataka kuingia fainali na Simba. Wapi ambapo ametokea? Kabla tujatazama Simba ambao kila mmoja anaweza kanafahamu, lakini tuwatazame kwanza RS Berkane. Berkane bwana alianza kwanza na timu moja ya kutoka Benin inaitwa Daja, ambao timu hiyo kwanza ilienda Morocco ikala 5. Alafu ikarudi kwao pia ikapasuka, ilikuwa ni 3-3-3-1 kitu kama hicho, sikumbuki, lakini alishinda magoli kama 8 hivi kwa 0. Nadhani ni 3-0, 5-5-0. Kwa Morocco pale ni kama machinjio ya RS Berkane, akampasua. Hapo ndipo akapata nafasi ya kuingia kwenye makundi. Makundi ambayo RS Berkane alikuwa ameingia, ni kundi lilikuwa jepesi katika makundi ambayo ninasema ni mepesi na alikuwa anajichuja kabisa. Wengine hao kama Stellenbosch kidogo tulikuwa tuelewe uwezo wao, lakini kuna timu kutoka pale Angola inaitwa CD Lubinda Sol. CD Lubinda Sol. CD Lubinda Sol ni timu ambayo inatoka pale Angola. Ilikuwa ni timu ngeni kabisa, ni watu hii itapitaje? Lakini pia kulikuwa na RS Berkane wenyewe na Stade de Malien, nadhani hiyo timu ndo ambayo ilikuwa iko katika hilo kundi. Kwa hiyo Berkane ulikuwa unaiona kabisa kwamba miongoni mwa timu ambazo kwenye makundi tatoboa, RS Berkane tayari ilikuwa na nafasi. Nikianza kuizungumzia kundi ya Berkane, tayari Berkane alipata vibonde vingi sana mpaka anamaliza, kwa maana makundi alijitwalia pointi 16. Hebu piga mahesabu katika timu ngapi nne unachukua ngapi ngapi hapa? 8 8 8. Yaani manake nyumbani unachukua pointi, ugenini unachukua pointi. Pointi 16 mpaka makundi yanamaliza RS Berkane, na ndipo akatoboa sasa akaingia kwenye hatua ya robo fainali. Robo RS Berkane alikutana na timu kwenye hatua ya nusu fainali, timu ambayo ilitoka kwenye kundi la Simba kwa maana ya Constantine. Sasa Constantine wenyewe walienda kupasuka na RS Berkane nyumbani kwa RS Berkane goli, walipasuka goli 4, wakapasuka kweupe kabisa. Lakini walivyoenda kurudi, manake tunapozungumzia RS Berkane kutoka Morocco, kwa maana Constantine walienda Morocco wakaenda kupasuka goli 4-0, lakini RS Berkane walivyoenda pale Algeria nyumbani kwa Constantine wakaenda kupasuka goli 1-0, manake RS Berkane nao wakaenda kufungwa goli 1. Lakini kuna sehemu nimeruka kwenye makundi pale, licha ya kwamba aliwapasua timu nyingi alizipasua pasua sana, lakini Stellenbosch ambao walikutana na Simba kwenye hatua ya robo finali kuingia nusu finali, hatua nusu finali tuseme, hiyo ni timu ambayo walipokutana Stellenbosch, kwa sababu alikuwa kwenye kundi moja na RS Berkane, Stellenbosch Morocco alipasuka goli 5-0, na baadaye akaenda tena Stellenbosch akaenda kupasuka na RS Berkane pale Afrika Kusini goli 3-1. Utaanza kuiona kama RS Berkane ni timu aina gani. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa tu story kuhusiana na RS Berkane kule ambako amepitia, lakini mpaka kuingia hatua ya nusu mpaka fainali, kitu ambacho kienda kutokea ndo hicho ambacho utaenda kukiona pale ambapo atakutana na Simba kwenye fainali. Lakini picha nzima inakuonyesha jinsi ambavyo walikutana na Constantine, manake RS Berkane wanapokuwa nyumbani kwao ni timu hatari sana. Tutakuja kuichambua wachezaji wa RS Berkane mpaka dakika hii tunavyozungumza wamefunga katika michezo yote ya CAF Confederation Cup wamefunga magoli 18, wakati Simba amefunga magoli 11. Tunapata picha gani? Lakini kikubwa zaidi katika wachezaji ambao wamefunga magoli mengi, wachezaji watano wa RS Berkane wamefunga kuanzia magoli 2 kwenda juu. Kuna wengine wamefunga 3. Hiyo timu sasa, cha ajabu ni kwamba mpaka mtu ambaye anacheza nafasi ya ulinzi kafunga magoli 3. Yusufu Dayo, kama utakuwa umeshawahi kusikia, ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika na Simba, ni beki ambaye alikuwa anahitajika kusajiliwa na Simba, lakini hakusajiliwa kwa sababu wengi walidoubt sana kuhusiana na umri, lakini bado anakizima ndani ya RS Berkane. Kwa hiyo unapozungumzia RS Berkane unazungumzia ni timu ambayo kwa sasa ni timu ambayo inaogofya. Endapo kama Simba ikichukua ubingwa itakuwa imewatoa kwenye kutengeneza rekodi ya kuwa miongoni mwa timu ambazo zimechukua ubingwa mara nyingi, kwa maana mara tatu sasa wana Sfaxien. Lakini Simba itakuwa ni timu ambayo pia itakuwa ni Simba itakuwa ni timu ambayo imeingia sasa kwenye fainali mara mbili, angalau imeingia na baadhi ya timu itakuwa imetengeza rekodi nzuri. Sasa kwa upande wa Simba tutakuja hapa kuizungumzia Simba, kukukumbusha tunajua Simba kuna mengi utakuwa unafahamu, lakini tutakuja kuzungumzia statistics za Simba, wachezaji na vitu kama hivyo, kile kitu ambacho kimefanyika kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, kile ambacho kimefanyika, nini ambacho wamekifanya, lakini tutakuja kuzungumzia the way ambavyo wanacheza, ni wachezaji gani hatari ambao wanapatikana kwenye kikosi hicho. Lakini kwa sasa tuzungumzie tu historia ya kule ambako ametokea. RS Berkane ni miongoni mwa timu ambazo zimeingia fainali mara nyingi zaidi kwenye mashindano haya, ndio timu ambayo inaongoza kuingia fainali kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Tukizungumzia kuhusiana na Confederation Cup tunazungumzia ni mashindano ambayo yameanzishwa mwaka 1992. Lakini mpaka sasa tunazungumzia RS Berkane ambayo imechukua mara mbili mashindano hayo, lakini ikiingia kwenye fainali mara tano, lakini imeenda kuchukua pia inaitwa CAF Orange Super League, kwa maana ya CAF Super League ambayo inakutanisha kati ya timu ambayo ni bingwa wa CAF Confederation Cup, lakini pia timu ambayo imetoka kushinda kwa maana ya CAF Champions League, zinakutana zile. Sasa naye kachukua mara moja. Ni moja kati ya timu ambayo inakutana na Simba. Utaniambia ni timu aina gani, lakini kwa jinsi ambavyo ilivyo kwa maana RS Berkane, Simba shakukutana, sio timu ngeni kukutana Simba, na Simba shakuwafunga, ingawaje walifunga nyumbani na wakafunga ugenini, lakini historia yake Kwamba ni timu ambayo sio nyepesi. Kama Simba itaenda kuchukua ubingwa huu na manake kama Simba itaenda kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup itakuwa imeenda kuifunga timu ambayo ina historia kubwa kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Naamini kwa kila Mtanzania anaiombea kila la heri Simba ili iweze kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano hayo, kwa sababu ni mashindano ambayo yanaenda kuipa heshima pia hata nchi kama Tanzania kama ilivyo. Lakini kwa jinsi ambavyo mchezo unaenda kupigwa ni kama ambavyo Simba na RS Berkane washakukutana. Simba alienda kutangulia kwanza kukutana na RS Berkane, Simba kala chuma mbili huko Morocco, akarudi hapa Simba naye akajibu kwa chuma moja akampasua RS Berkane, na historia yake inakumbukwa. Kwa hiyo tunajua Simba kutokana na historia hiyo pengine hawataenda kinyonge, kwa sababu wanajua walitumia vyema kabisa dimba la Mkapa, lakini kule ugenini itabidi wakienda wakawe na umakini zaidi. Kama atatoka sare huko matumaini yanaweza kuwa makubwa zaidi, au wakipata hata goli matumaini yatakuwa makubwa zaidi, kwa sababu watu wanasema Simba akisema kwa Mkapa hatoki mtu, anakuwa anamaanisha. Mimi naitwa Lugano Israel, nimekuletea story kuhusiana na kwa ufupi tu, kwa uchache nimekuletea story kuhusiana na RS Berkane kule alikotokea mpaka kuja kufika hatua ya nusu mpaka sasa kuisubiria fainali ambayo itaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media. Endelea kuwa nasi kila wakati, subscribe basi channel hii, uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na story mbalimbali za kimichezo. Mpaka wakati mwingine, chao.